Wawili wapangua kikosi Yanga. Upo uwezekano mkubwa wa kocha mkuu wa Yanga Muargentina Miguel Gamondi kupangua kikosi na kukianzisha kingine katika mchezo wa fainali baada ya kuvutiwa na ubora ulioonyeshwa na mastaa Stephane Aziz Ki na Clement Mzize. Nyota hao wakitokea benchi katika mchezo wa nusu fainali ya Ngao ya Jamii uliochezwa Jumatano kwenye uwanja wa Mkwakwani Tanga dhidi ya Azam FC, walibadilisha mchezo na kuipa matokeo ya ushindi wa mabao 2-0. Katika mchezo huo ambao Mzize na Aziz Ki walifunga mabao ya ushindi, walianzia benchi na kuingia katika kipindi cha pili wakichukua nafasi ya Crispin Ngushi na Faridi Musa. Akizungumza na Champion, Gamondi amesema kuwa amefurahishwa na viwango vilivyoonyeshwa na wachezaji wote, lakini amekoshwa zaidi na Aziz Ki na Mzize ambao walicheza kwa kufuata maelekezo yake ambayo amewapa kabla ya kuingia uwanjani. Gamondi amesema kuwa anafikiria uwezekano wa kuwepo mabadiliko ya kikosi cha kwanza atakachokitumia katika fainali kwa kuwaingiza na kuwatoa wawili walioanza mchezo dhidi ya Azam. Ameongeza kuwa anapenda kuona mchezaji akicheza kwa kufuata maelekezo yake kama ilivyokuwa kwa Aziz Ki na Mzize, wenyewe huenda wakaingia katika kikosi cha kwanza ambacho anaendelea kukisuka hivi sasa. Na nukuu maneno yake: bado naendelea kutengeneza muunganiko kupitia michezo hii ya Ngao ya Jamii baada ya mashindano ya kirafiki tuliocheza uwanja wa Victoni Kigamboni tulipokuwa kambini. Nikiendelea kutengeneza muunganiko katika kutengeneza kikosi cha kwanza, nimepanga kuwaingiza taratibu wale wanaonyesha viwango bora katika timu. Lengo ni kuwa na kikosi imara. Mfano mchezo dhidi ya Azam, nilivutiwa na jinsi Mzize na Aziz Ki walivyocheza na kubadili mchezo na kupata ushindi huo wakitokea benchi. Hivyo upo uwezekano wa kuanzisha hao fainali, kama sio wote basi mmoja, amesema Gamondi. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe kisha like, kisha pamoja na kucomment. Yanga kwa mziki huu, wapinzani wajiandae. Uongozi wa Yanga umebainisha kuwa kwa kikosi walichonacho kutokana na aina ya wachezaji wao, muziki umekamilika na namba itasomwa na wapinzani. Yanga ina maingizo mapya ikiwa ni pamoja na Jonas Mkude aliyekuwa akikipiga Simba, Max Nzengeli, Skudu Makudubela, Gift Fred, huku Faridi Musa, Djigui Diarra wakiwa ni miongoni mwa waliokuwa ndani ya Yanga katika msimu 2022-23. Ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe amesema mpango mkubwa kwa msimu mpya ni kufanya vizuri na inawezekana kutokana na wachezaji walionao, na nukuu alichokizungumza: kikosi kina wachezaji wazuri wenye uwezo mkubwa. Tunaamini kutokana na maandalizi na mbinu wanazopewa na benchi la ufundi, wapinzani namba wataisoma kwani tupo vizuri, amesema Ally Kamwe. Jumatano Yanga inatarajiwa kucheza mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Azam FC kwenye uwanja wa Mkwakwani mkoani Tanga. Wana kumbukumbu ya kulitua taji hilo katika msimu wa 2022-23 kwa kuitungua Simba mabao 2-1. Kwa taarifa hizi pamoja na nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, hujachelewa, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.